Na hodi hodi.
Karibu. Ah, Ami. Shikamoo.
Amna habari zako?
Salama.
Ni zaidi.
La salama.
Hamjambo jambo.
Hatujambo.
Wazima.
Wazima.
Habari za hapa?
Ah, salama. Hii.
Haya, mmeshindaje?
Ah, hatujambo.
Haya.
Je, salama?
Salama.
Naam.
Salama, habari zenu?
Habari za nyumbani?
Nyumbani wazima wote, salamu zako.
Hamjambo?
Haya, salamu zako.
Alhamdulillah rabbil alamin. Je?
Ami, nimekuja hapa mjini kidogo, nina safari, nataka kwenda. Kwanza nimekujia wewe.
Naam.
Nikitoka kwako nitakwenda, nikiondoka hapa nakwenda kwa Bwana Ramadhani kidogo, na mipango naye.
Ramadhani Msele?
Ramadhani Msele. Sasa.
Ndiyo.
Sasa ami, nimekuletea boga hili na nimekuletea muhogo huu.
Nauona.
Umeona? Muhogo mzuri sana huu.
Nauona.
Nakuhamasisha manake ami umekaa vibaya mjini.
Kweli.
Ehe.
Mtambo ami aushubiri.
Wewe utaona huo. Huo kila utavyosarifu unakubaliana.
Araba.
Naam. Umeona hata kuchafua kwake, umeona?
Halua. Halua. Halua bana.
Basi ami, ninakuhamasisha, ninataka ulime.
Ah, lakini mimi nalima ati bwana.
Ulimi. Wewe unachezea tu ulimi.
Wallahi nalima bwana. Kwani sasa nilime vipi kama wewe nitashindana na ami?
Utakuwa una matuta yako 20 ndio unasema umelima. Ulime upate kujisaidia. Alafu eneo la maboga, unajua safari jua limeumiza umiza sana eh? Lakini unaona lilivyoviavia swala la jua, lakini baada ya kuja ile mvua alhamdulillah tunashukuru kidogo neema imepatikana.
Ah, lakini nzuri.
Basi mboga huo unatandawana kwambia maboga yake haya.
Na leo ulivyoniletea mhogo asija anajitia maji. Manake mchana tena namwambia leo mbona umechelewa? Mimi nataka hivi, nataka nitoke niende kwenye site habari ya kiwanja kile.
Barabara. Sawa sawa. Kilikuwa ni chake.
Tunashirikiana manake bwana ami katika wakati mzuri ulonichagulia mke.
Barabara.
Kwanza mapishi, huo mhogo huo basi wallahi kama utakuja kuula manake kahitimu mkazi kahitimu.
Barabara.
Juzi nimemwambia nataka wali unaitwa wale wa Yasmini. Nkaula ule wali nasikia mawardi. Akanambia huo ule wa mawardi. Wallahi lazim. Makopa huo mhogo anaweza kaupika makopa.
Barabara.
Akautengeneza akaja akaupika ugali wa mhogo. Manake nao kwa basi siku anaamua kupika ugali hapa chuzi diko diko. Uwe na kishoka. Manake mimi ndo unajua wakati mwingine kula kwa kijiko. Chuzi nakwambia chuzi.
La haula.
Wali ukija ukimwambia mseto, almuradi sasa juzi mimi unajua nikimaliza kula lazima nipate kidogo custard, atengeneze pudding na kasia na kila kitu.
Yote unayapata.
Kila kitu huyu mtoto kahitimu.
Sawa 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 sawa.
Nikamwambia leo nataka unipikie zalbia. Si unazijua ami zalbia?
Usijue wewe, sio mimi, usiniulize mimi.
Sasa namtega basi nakwambia kazi zungusha kama ile dawa ya mbu. Nikamwambia kakufundisha nani? Ananiambia mtoto mleavyo ndo akuavyo.
Barabara.
Nikasema basi alhamdulillah.
Haya. Sasa mimi nimeshukuru kwamba haya yote umeakiri, na kwa sababu hizi sifa ngelikusifia mie ungeona kama ninakusumbulia, kwa sababu wewe huyu sio uliomchagua, hukumtafuta wewe.
Ana yakiri kweli. Na nilikuwa simjui.
Kwa hivyo sisi mnapotupa fursa wazazi wenu kukutafutieni, hatuvamii.
Kweli.
Huenda tukaitafuta nyumba, tukazitafuta tatu nne, tukasema hii kwa mwanangu mwafaka.
Ana hii mwafaka.
Ndivyo nilivyofanya, na si peke yangu. Umenifahamu? Si peke yangu, kwa sababu pana ushauri katika kutafuta wachumba. Sikuvamia tu, kwa sababu mtoto anataka anapoingia ndani ya nyumba hatima ya baadaye zionekane, sio baada ya miezi miwili watu wametawanyika.
Barabara.
Na unaitafuta nyumba ambayo ilikuwa ina malezi mazuri.
Barabara. Kweli. Ndio hilo
Unajua hasa mzizi wa ukoo ulivyoanzia na ulivyomalizia. Sikuvamia.
Barabara. Ah, hapa
Kwa hivyo madhali mimi nilijua kuna siku utakuja kunieleza, leo imefika.
Asante, asante.
Basi mimi ninafurahi. Sasa anataka kuengwa engwa. Hapana mabavu.
Na mimi alhamdulillah najitahidi.
Umenifahamu? Hapataki maudhi hapa.
Najitahidi.
Na ami ninakwambia ukitaka tukosane umfanyie maudhi.
Asimkeri. Wewe umewahi kupata kesi yangu?
Basi sijaipata, basi nakutahadharisha kwa sababu nimeona nikupatilize hapa hapa.
Ami? Mimi jitihada. Kweli. Well, prevention is better.
Ulivyoniletea basi nikupatilize hapa hapa. Then cure. Sasa Sasa ami, mimi naondoka, nimefurahi, nitakuwa nimefurahi, nitajisikia sasa kama kumbe sikukosea.
Haya, asante. Haya. Haujakosea.
Siku nilokuita nikamwambia, unakumbuka nikakwambia kikatitwa kiglasi cha maji pale.
No. Nivo.
Siku ya tatu kaja nikakuuliza ulimuona?
Nivo.
Eh? Ha.
Ndio, ulinitega ati. Na ile watu wengi wanatumia kama unataka kumwona mchumba hujide kwamba lete glasi ya maji.
Ndo ilivyo, ndo asili.
Sasa wewe uliponichukua twenzetu kwa Bwana Hamisi, nikasema haya.
Eh,
Mara akaleta maji yule mkasi. Lakini siku zile ndo sijamjua.
eh,
Wewe ulijidai unataka maji. Sasa uliponiambia siku ile ya tatu, nikasema yule ndiye.
sasa mimi nakwenda kwa Bwana Ramadhani.
Haya ami. Haya.
Ikiwa jua halijatua basi nitarudi, lakini likitua tena ndo ninakuaga.
Barabara. Basi inshallah.
Na mama akija utampa salamu zangu, utampa salamu.
Yupo anajitia maji. Haya, asante, hapana tabu, hapana tabu.
Haya, salimie.
Haya, ami tutaonana basi, asante, asante, inshallah, asante.
Haya, asante, asante, asante. Haya, asante, asante.
Bimkasi? Bimkasi?
Nabeka.
Jamani mchana hivyo tena. Time za mapishi tayari naona.
Eh?
Njoo ukae kitako. Mizigo ya ami. Njoo.
Sasa siniweke ndani.
Kaa kwanza, kaa kwanza.
Ah.
Je. Haya, nasema kumekuja.
Mhm.
Time za kupika tayari. Wallahi unanima. Kila nikikutizama. Guys.
Unaanza.
Hata. Zimechukuana. Mimi napenda wewe unavaa kwa art. Umenivaa manake pamelingana. Unaona? Hii mimi ndo napenda. Haya, leta habari. Mimi nataka kutoka sasa. Patapikwa nini?
Sasa kwani huu mzigo wetu?
Hii mizigo ya ami. Mimi nakuuliza wewe uniambie patapikwa nini?
Wali.
Siku zote wali jamani. Mawali siku zote ndiyo wali unatimia. Na mie jambo linanipata kwamba wewe pakipikwa wali shuti uje upate salad, sijui pawe na mboga, sijui pawe na maharage kidogo ya nazi. Bwana wewe inakuwa ukipikwa wali pirika kubwa.
Sasa mume wangu ndo unapolisha, utasikia tu wali unanitosha, wali hautoshi. Wali hautoshi.
Basi patapikwa huo mhogo
Sasa umesema waami?
wetu kaleta ami.
Ah, ndio maana.
Mhogo na shauonja.
Ndio maana ukaona ah.
Mhogo wetu na kaileta mhogo, unaona kaleta boga hili. Mhogo tena mzuri, mimi nimependa mzuri nishauonja.
Hebu. Umeonja?
Mtamu.
Sasa kisu kiko.
Mambo ya kisu nyie bwana we.
Sasa ni mwenye kwa meno.
Lete nikumenye usijidai bure hapo.
Na unaonesha mzuri eh?
Mzuri. Nikutafunie au utatafuna mwenyewe? Una mambo haya mega hapo. Uwe mhogo kuje.
Mm. Mm.
Nakwambia halwa, mimi nimemwambia akitaka kuuza aseme anauza halwa.
Eh? Kwa hiyo utapika muhogo mume wangu.
Haya, tutapika muhogo lakini tutapika samaki kwa muhogo.
Eh?
Tunapika samaki kwa muhogo.
Eh. Sasa mume wangu ananiletea miujiza, mimi sijui samaki kwa muhogo.
Kwani samaki nimeleta changu ngapi jana?
Ah.
Changu wawili wapikwe samaki awe mwingi kuliko mhogo. Ndio ninavyotaka mimi.
Ah.
Inakuwa huu mhogo kama kitoweleo cha ile samaki. Mimi bwana wewe sitaki kukukera. Maana na kitoweo nakipenda. Kwa hivyo panapikwa samaki kwa mhogo. Basi.
Sasa shafahamu.
Haya, sasa mimi natoka, mimi nakwenda kwenye site kule, umenifahamu? Manake mawe juzi nimekusanya sijaisha. Nikamwambia watoto wakusanye. Sasa mimi nakwenda kucheki ikiwa hawajamaliza, namaliza kukusanya mawe tena alafu tutaonana.
Haya.
Nitarudi.
Haya.
Wewe tena utaendelea na mambo ya mapishi sasa.
Haya.
Haya, mimi natoka basi.
Haya. Eh, leo.
Sheti, nataka nikuone unavyotembea, nenda huko nikutizame.
Ah.
Usijidai bure. Asante. Asante.
Hodi. Hodi.
Hodi huku. Karibu.
Ah.
Karibu pita, mlango uko wazi.
Ah, hodi tena.
Karibu. Eh, shangazi.
Shangazi huyu.
Karibu.
Haya, asante.
Eh.
Usipokee mwanangu, asante. Hichi kina maelezo chake baadaye.
Eh.
Habari za hapa?
Nzuri tu.
Salama.
Salama, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima.
Mwanangu, mashallah, kwa nakudatishia kidole.
Asante.
Naona kila siku nazidi kunawirika.
Eh.
Umependeza.
Ha, nipo shangazi, nimepoa.
Mwanangu, utulie mwanangu, utulie. Haya, baba vipi, hajambo naye?
Hajambo eh.
Hayupo.
Sasa hivi hamkupishana hapo? Si riziki yako sasa hivi, sasa hivi.
Mimi ndo nasema nije nijitahidi nije hata nitamkuta.
Katoka sasa hivi.
Na sina bahati nikija hayupo, nikija salama lakini.
Ah, hapa salama huko tu.
Na sisi tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Wote huko hawajambo.
Karibu.
Haya.
Tukupikie chai.
Na unanijua mi? Mi unanijua? Nakunywa chai kabisa kisha nakuja zangu.
Sawa.
Eh?
Karibu basi.
Haya.
Uvue buibui.
Sivui.
Shangazi naye kwa haraka.
Sivui mwenzangu.
Ah.
Nakuja hapa kisha natoka na napita kwa dadako hapo, kwenda kumtizama na yeye. Lakini tu nimekuja hapa mwanangu, nataka kidogo tuongee, madamu baba hayupo ndo vizuri tuongee.
Ah.
Nataka kukupa nasaha mwanangu. Na kila siku sichoki kukupa nasaha. Nakwambia mkasi. Sasa hivi umekuwa kasi mwanangu. Umetulia hapa, hicho kitambaa basi kukata kinafanya mashauri. Ulivyokaa ukanenepa, umejaza jaza mwanangu. Lakini sitaki mambo ya shoga. Upo mwanangu? Shoga sitaki nakwambia. Maana juzi mimi nimekuja hapa nikakuta gurupu ile, nikakaa nyumbani nikasema ata kwa nini mwanangu? Unataka kuniharibia mimi malezi yangu nilokaa nilokulea. Mimi wewe kwangu ulikuwa unaniona mimi na mashoga, ulikuwa unaona gurupu nyumbani.
Ah.
Kwa nini unataka kuniharibia? Unataka unitukanishe kwa nini?
Mimi lakini shangazi, shoga zangu wote wanaume zao, shoga yangu mjane mmoja tu.
Nakwambia hao wenye waume ndo washahadu. Hao wana waume ndio washahadu hao. Wanataka kuharibia nzi wao, na wewe usiwafate hao, kwa sababu kila mtu watu wengine wanatengeza kwao, kwa wenzio kuna poromoka. Basi na wewe sitaki. Mimi hapa nimejitahidi mwanangu, mapishi nimekufundisha, wale wasumini mapishi chungu nzima mwanangu nimekufundisha, na hapa nasikia huko sifa, watu wanakuja, wazee wa waume wanakuja, haijambo. Sasa wewe unataka mimi uniharibie?
Ah ah.
Mkasi, nakwambia mkasi.
Kwa shangazi umesikia nini? Mbona leo umekuja mkali?
Sijasikia kitu. Kwani wewe unafikiri lile juzi nilipokuja nilipokuta wale watu zogo la mashoga, nafikiri mimi nilifurahi sana au kwa sababu nilinyamaza kimya nikaondoka?
Basi nimetubu.
Sasa ninakwambia mwanangu, kama unaitaka nyumba hii mashoga nje kumoto mwanangu, na mimi kila siku nakaa na kueleza. Ukipata wewe manufaa ndio yetu sie upo, lakini ukiona haya shangazi tu kasema okay, anapita huko akitokea huku mwanangu, mwanangu utakujalia watu nyumba wanazitaka hizi. Kwa heri. Kwa hiyo kwanza mwanangu, nataka hii keleni yangu, akija baba umwambie aniletee mafuta.
Ah.
Unaona mambo ndo kama hayo mwanangu, tunayapata tena, usije ukajifanyisha nini.
Sawa. Ah. Ah.
Hodi.
Mimi naenda zangu.
Hodi.
Hodi huku?
Karibu.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba jana.
Sijambo.
Ha, ndo nani
Ndio shoga yangu nilokuambia mjane.
huyu eh? Mjane huyu. Na wewe ndo huyo unaona mjane ni hii. Basi haya mwanangu, shogangu mjane mjane, unaona haki. Kwa heri.
Karibu shoga.
Yamekuwaje?
Ah, mwenzangu hata sijui nikwambieje.
Naona huyo bibi moto kaniona wapi?
Ah, ndo kaja hapa sijui kasikia nini, naona bibi yangu tafrani, lakini yasikushughulishe.
Manake naona nataka kusubiri hata labda kuambia baadaye, maana naambia hivi hivi dhahiri nimemfanyia nini? Kwani ndo nani huyo?
Shangazi yangu ndo mlezi wangu, lakini ndo unajua wazee kila siku maneno hivi, lakini yasikushughulishe shoga.
Sasa hivyo nafikiri kwa sababu una shoga ndo utakuachisha na mumeo.
Wazee. Ah, mimi haniachishi.
Kweli mie shoga mjane, lakini aka sitokuachisha na mume. Mimi nakuja kwa vile mwenzangu tangu hujaolewa, siwezi kukutupa kwa sababu kwamba umeolewa. Najua ndo mwenzangu, hivyo niko na baya ndo nitakuachia. Nitakwambia, lakini hao watu wengine nao naona naye yake ishamwishia, lakini za hapa.
Ah. Ah, salama tu.
Hajambo mumeo.
Hajambo.
Salama salama.
Salama nyie tu.
Naona huonekani.
Nipo.
Pirika.
Ah, salama tu huko tu.
Yote tisa shoga yangu. Kwanza ushapika?
Bado.
Nifikiri ushapika, nasema nakwenda hapo kwa Bimkasi kwanza nikale, maana naona taabani saa hizi. Tumbo linanipara. Kaona nde kwa Bimkasi hapo nkale, na wewe ndo hujapika.
Sasa shoga yangu itakuwa ndo kila siku nde kwa Bimkasi, nde kwa Bimkale. Kweli mjane shoga, lakini siku moja moja angalau nawe unastahili kukaa jikoni ukapika.
Mimi naona taabu shogangu, tumbo la peke yangu kupika chungu nini ndo nakuamua saa nyingine nile chips nikale urojo au kama hivyo je ushapika, lakini una tumbo la peke yangu mimi naona taabu kula peke yangu.
Ah, basi leo sijapika shoga. Kwa hiyo tena sijui utaamua vipi.
Ah, nitaenda hapo kwa jirani, najua saizi kashapika, nitaenda kula.
Hapo nyumba ya pili.
Eh.
Ah, na mimi lala sijaonana naye kusema kweli. Kwa hiyo mara moja tu na mimi nikamjulie hali.
Ujuweye ndo hayo ulioambiwa saizi mumeo hayupo, hujaga ruhusa, itakuja kwa kaja shoga yake mjane kaondoka naye.
Ah, hata hana hivyo mume wangu. Mara moja tu twende nikamjulie hali nirudi je nifanye pilika zangu.
Lakini milango yako ufunge, maana siku hizi kumeharibika, wizi ujuweye mwingi.
Ah, kidogo tu hapo. Haya.
Haya, twende.
Haya.